Si unamuona hapa anatamba. Kila anapokaa akikaa anajibinua mdomo.
Mdomo kakweza.
Nini kama sio kuhonga hapa?
Amemuonga nani sasa?
Mimi najua hii ofisi saa nyingine kaja kwako, kama kuja kwako wewe kaja kwa sekretari wako.
Hivyo ndio.
Mpe mic mwenzako.
Watu wanajua haki, upo. Haki zitajulikana hapa hapa, watu wanajua haki. Hiyo inayofanyika hapa ni haki na itajulikana.
Samahani. Dada, wewe umesema unaishi
Arusha.
Arusha sehemu gani?
Chuga huko.
Arusha kuna sehemu panaitwa Chuga.
Kwa wenye Arusha yao. Mimi sio mwenyeji wa Arusha.
Mtaa ambao unaishi wewe ni upi?
Mimi sijui bana, mimi maana sitokagi tokagi kusema ukweli.
Kwa maana hata jina la mtaa wako hujue.
Mimi silijui.
Sawa, umetoka Arusha kuja Dar na gari gani?
Kaka jamani. Yaani kama polisi mpelelezi.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Heshima yako ni kubwa sana hapa ndani. Mlete. Blaza, naomba mpe mic hiyo. Kwa nini umempiga huyu makofi mbele ya kamera, mbele za watu? Kwa nini?
Ndugu mwandishi, mimi ni mzazi, na katika mila zetu sisi kama Wahaya, nidhamu na adabu ni kitu cha msingi kwa mtoto kumpa mtu mzima. Baba anapokuwa
Hizo ndio mila za Wahaya, una uhakika?
Na mila sio hizo tu, zipo nyingi
Kwa hiyo nidhamu ni muhimu kwa mtoto kumpa mzazi Ila mzazi kumheshimu mtoto haipo.
sana. Mzazi anamheshimu mtoto kama mtoto atatoa heshima kwa mzazi wake. Mimi haiwezekani nikampa nidhamu yeye, nikampa heshima yeye, kama yeye anipi heshima mimi kama mzazi. Ndio maana kimenitoka kibao.
Unamfahamu yule pale?
Na namfahamu vizuri sana tu.
Ni nani labda?
Ni dereva wa kaka.
Kati ya yeye na wewe, kipindi cha uhai wa kaka yako, nani alikuwa karibu sana kaka yako?
Mimi nilikuwa karibu kwa sababu kazaliwa yeye, nimezaliwa mimi. Unataka ukaribu gani?
Sizungumzishi ukaribu wa kuzaliwa.
Ehe.
Ukaribu wa maisha, kushare taarifa, kushare mipango, kushare matatizo, mazungumzo. Nani kati ya wewe na yeye alikuwa na ukaribu na kaka yako?
Huyu alikuwa na ukaribu wa muda, kwa sababu huyu ana miaka naye kama sio 6 au 7.
Nani alikuwa karibu currently kwa sasa namaanisha?
Sasa mwandishi, kama huyu alikuwa na ukaribu miaka 6, mimi nilikuwa na ukaribu tangu tupo utoto mpaka nakuwa mtu mzima. Ulikuwa unataka ukaribu upi labda?
Kaka, umesoma
Nimesoma ndio.
mpaka level gani?
Form 6.
Swali langu linauliza hivi, kati ya wewe na yule, nani alikuwa karibu na kaka yako kipindi cha uhai wake currently?
Alikuwa naye karibu huyo.
Na nitaka unijibu hivyo.
Sawa.
Sawa. Mbona umekaa kisharishari sana kaka?
Sipo kishari, nipo kawaida, niko nomo. Na wasikiliza nini wanataka kusema na mimi niseme nini. Sipo kishari.
Fahamu. Naomba mniletee yule mama wa kwanza.
Kishari, mimi sipo kishari hapa. Kishari wapi? Kila mtu atachukua nafasi yake. Yatakuwa nafasi yao na mimi nitachukua nafasi yangu. Nataka tuvunje udugu, tutavunja. Tutavunja tu.
Undugu wanavunjaje?
Kimchinja mbuzi mmoja sio kama utaua zizi zima.
Wanataka uvunje undugu.
Sasa kama mtu hataki udugu ufanyaje? Kama mwanao aliotoka kunipingili za mgongo wako anakudharau, wewe utafanyaje?
Mbona unashangaa sana kaka?
Nashangaa si nimeona shemeji yangu. Nashangaa kidogo, nimeona shemeji yangu.
Sogea hivi. Mama, naomba ukae hapo.
Za leo mama.
Nzuri mama Ana.
Oh.
Ana anaendeleaje?
Shikamoo. Wanaendelea vizuri.
Na Joni je?
Wote wazima.
Sawa sawa, marahaba. Ah, nimefurahi kukuona.
Shemeji.
Mkwe wangu, nimefurahi.
Mimi hata sisemi. Tuwasubiri tu jambo lipite.
Ah, sema kuna chochote? Sema.
Atasema nini? Akataka sema hana la kusema, asubiri jambo lipite.
Mwandishi wa habari, shughuli yangu ndogo usinijazie watu tafadhali. Upo? Maanake umeniganda kasuma. Toka nilipoingia umenishikilia. Toka nilipoingia umenishikilia. Wewe una agenda gani na mwanamke?
Kwamba miti
Mnaongea nyinyi, mnaniingiza na mimi.
Maanake tokea nilipofika mama hea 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 hea, jasho shuti linanitoka. Kwa sababu gani naikalo juu laini ya Tigo?
Mnaongea nyie, mnaniingiza na mimi, inahusu?
Bibi tulia we.
kwa
Situlii na sitotulia siku ya leo. Niko vizuri, niko lele lele, upo karibu.
sawa.
Pole.
Mama, unahisi kwamba mimi nina ajenda na huyu mama?
Yaani tokea ulipo tu.
Naomba ushike hiyo mic mwenyewe.
Shika mic, shemeji, shika mic, tulia.
Mkwe wangu shika.
Mamangu bora hata ukuja kidogo nimepata nguvu.
Afadhali.
Ninachokwambia wewe mwandishi wa habari na huyo mkwe wako. Hey.
Sina udugu naye huko mwisho.
Mkwe wangu yasikie hivyo hivyo. Mwandishi wa habari huyo anakangata huku, huyo nani huyo mkwe wako anangatia huku. Fimbo msakulano hapo tulipo. Huyo mwandishi wa habari unavyomuona. Yuo ulisa wa watoto wangu, sijui kama nitapata mama. Maana hapa nilipo niko nishapanga ile gorofa la Mbezi lile ndo atapata watoto wangu. Lakini hapa nilipo naona tena, yani sijui unaona.
Sasa wasipate kwa nini kama ni haki yao?
Wewe mwandishi wa habari wewe. Wewe mwandishi wa habari wewe.
Sawa, unasema unahisi mimi na ajenda na mama, unahisi na ajenda naye gani?
Lakini mwandishi wa habari ninachotaka mimi lilo gorofa la Mbezi lile. Watoto wangu.
Nijibu swali la msingi mama.
Mwandishi wa habari toki.
Usinitoe kwenye line. Mimi ni mtu smart.
Mwandishi wa habari wewe. Mwandishi wa habari wewe.
Nakuuliza hivi, umesema mimi nina ajenda na huyu mama.
Tulivyoongea kwenye simu vingine na nilipokuja hapa unaanza kuniambia vingine.
Kwenye simu nilikwambiaje? Kwenye simu.
Umeniambia tunakuja hapa kuja kugawana mali. Ndio unaniambia.
Ulivyofika hapa?
Nilipofika hapa maswali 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 mpaka napotea kuongea. Hicho ndio chonitia hapa, ndio tuchongea hicho.
Sawa. Mpe mic huyu brother. Kwa hiyo brother, wewe unahisi mimi nina ajenda na huyu mama pia?
Unajua maswali ya mtu yanaweza kutengeza picha kwa mtu. Anaelewa?
Mm.
Sasa maswali yako wewe kama atakuwa ya mbano kwa mtu mmoja na atakuwa regevu kwa mtu mwingine, inaonekana wazi na dhahiri kabisa kwamba kuna kiasi cha fedha cha kakangu kimetumika ili wewe utubane sisi.
Kwamba mimi nimepewa pesa.
Inawezekana. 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 Anaweza akatumia mali za kakaangu vibaya kwa kurubuni wewe ili wewe uendelee kutubana sisi, ili wao watoto ambao wapo nje wasipate haki zao stahiki. Kwa nini utubane sasa sisi sana? Huyu muulizi swali lolote? Kwa sababu hey, ndio umekula ndio, hujakula ndio. Kwa nini muulizi swali huyu?
Mama, sema ukweli wa Mungu. Yaani kuwa muwazi. Ehe. Mimi binafsi I believe in Jesus Christ. Na muamini sana Mwenyezi Mungu. Umenipa mimi kiasi chochote cha pesa?
Hujanipa hata tujapeana hata shilingi 10. Wasiwasi wake ndio ugonjwa wake.
Sawa. Naomba niwajuze ambacho mlikuwa mjui labda.
Sawa.
We mama, si umesema umetokea Tanga?
Ndio nimetokea Tanga.
Sawa. Naomba ushike hiyo mic nikujuze kitu kimoja. Nilikwambia mimi ni mtu smart na ujue mimi ni smart na sijisifii. Unajua nilivyopata taarifa zako mimi nilifika mpaka Tanga.
Wewe mwandishi wa habari wewe.
Nimekuuliza swali. Unajua mara baada ya siku ile tulivyoongea ukanipa taarifa zako kwamba mimi nipo Tanga, sijui niliishi Tanga, nimekulia Tanga, huyo mwanaume sijui nilikutana Tanga. Unajua mimi nilifika mpaka Tanga.
Sasa wewe kama ulifika Tanga, kwa nini usinipigie simu ili nikuone kama kweli umefika Tanga?
Nikupigie simu ya nini? Unajua mimi nimefika Tanga.
Wewe mwandishi wa habari wewe, duniani hakuna mjinga, ila maneno sipendi.
Kameramani, naomba simu yangu. Naomba simu yangu. Naomba simu. Njoo uone. Njoo sogea. Hapo unapajua? Mama, hapo unapajua?
Nakujua Makorola.
Wapi?
Makorola.
Brother, hapo unapajua?
Napafahamu ndio.
Huyu aliyosimama hapo ni nani?
Mimi napafahamu mwenyewe, unaona alisimama hapo nani? Unauliza mimi swali gani sasa? Wewe unaona alisimama hapo.
Sawa. Mimi nimefika mpaka Tanga. Sio mimi tu na ndugu yangu hapa. Na sio Tanga tu, tumefika mpaka Arusha. Tumefika mpaka Mpwapwa Dodoma, ambako kote huko ndio mlisema wanawake wanatokea. Na siku ile mama, nakumbuka ulinieleza vizuri. Na sikudanganyi, mimi sidanganyi. Naongea ukweli. Angalia.
Si tayari nishaona.
Angalia mama.
Ndiyo nimeona.
Wewe mama unaishi wapi?
Kwa ni mara kwanza sasa ishakwambia mimi napoishi.
Mama unaishi wapi? Kulia sio sababu ya msingi ya kufanya unani. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Tanga.
Mama, usitake nikudhalilishe.
Mtu kasema anaishi wapi?
Na kuomba. Brother, tulia. Tulia brother, nitakutoa hapa. Nimekuleta tu kwa heshima ya mama yako, ameniomba nikulete. Nilishakutoa. Mama unaishi wapi?
Naishi Tanga.
Sawa. Mama, wewe unamfahamu yule mwanamke?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu kama mzazi wa mwanangu Kamugisha.
Alikutambulisha mwenyewe Kamugisha.
Nimemfahamu kipindi cha msiba wa mwanangu, walivyokuja ndo wamenifahamisha kwamba huyu ndo mzazi mwenzie Kamugisha.
Huko nyuma hukuwahi kumfahamu?
Huko nyuma tulikuwa tunawasiliana kwenye simu.
Mara yako ya mwisho uliwasiliana naye lini?
Mara yangu ya mwisho nimewasiliana naye kutokana na kipindi cha msiba, na baada ya msiba bado sijawasiliana naye.
Umechat naye?
Hapana, bado sijachati naye.
Ni mnaongea tu.
Tunaongea tu.
Sasa mama, tunaongea mambo ya kawaida, unalia nini?
Ni gorofa lile la Mbezi lile nalitaka.
Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Hutakiwi kulia.
Ndio ulisi wanangu ile gorofa la Mbezi.
Ulisi vipi? Kwa nini unalia?
Mwandishi wa habari wewe. Naona hapa kama kuna rushwa imetembea.
Hamna rushwa, hamna rushwa yoyote. Hamna rushwa yoyote.
Lakini Mungu anakuona. Wewe mwandishi wa habari, Mungu anakuona.
Mama na mwanao pale na blaza, naomba muingie kile chumba, alafu wale waletwe hapa.
Ndio baba. Sawa.
Wengine tena
Hapa baki wewe mama. Wale naomba Kevi na brother ingieni pale ndani.
wale kina
Wale waletwe, mtawaona tu.
Kweli. Wewe mwanangu, nenda kasikilize. Ukweli itajulikana, sio hata na tabu.
Mwenye tamaa nani?
Huyo Kevin, hata mama yake na Kevin mwenyewe.
huyu na mama yake. Wewe
Kevin hana tamaa.
Ule mwangalie kujichoba nani kwanza yule mtoto?
usiangalie huko.
Amweke ule mwangalie kujichoba nani?
Mama unaishi Tanga?
Ndio naishi Tanga.
Tanga sehemu gani?
Handeni.
Handeni.
Ndio.
Handeni sehemu gani? Kata gani?
Jamani, mimi nimekwambia naishi Tanga Handeni. Kata hiyo kata gani? Kata kutekea maji ya kunywa au?
Ah, si kata, kuna kata na vijiji. Basi unaishi kijiji gani?
Nimekwambia Handeni unapoishi.
Njoeni hapa.
Mamkwe.
Mama tulia, tafadhali na kuomba.
Mimi natulia lakini
Naomba hiyo mic yangu kwanza.
Marahaba. Mama Koko. Habari za siku?
Sasa
Zatoka siku ile. Maana toka tulivyomaliza msiba sijawaona tena.
wazima jamani. Hata sasa kwema sio nani?
Mama Dorcas.
Naomba mama mtasalimiana wakati mwingine tafadhali. Naomba mpe mic huyu hapa ambaye amevaa nguo ya kijani. Wewe dada unaishi wapi?
Kwa sasa hivi au nilipotokea?
Ulipotokea?
Dodoma.
Dodoma sehemu gani?
Dodoma mjini.
Dodoma mjini. Kata ya wapi? Au mtaa upi?
Sipafahamu vizuri kwa sababu sio mwenyeji sana.
Wewe mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa
Ulikutana na mzee Kamugisha Dodoma mwaka 2018 sijui 19, alafu sio mwenyeji kweli?
19. Sio mwenyeji sana.
Kutoka hiyo miaka uliyokutana naye mpaka leo sio mwenyeji wa Dodoma?
Ndio, sio mwenyeji sana mimi mwenyeji Dodoma.
Sawa, nitajie sehemu tatu unazojua Dodoma. Kwa kipindi hicho kidogo ambacho umeishi, sehemu tatu, majina ya sehemu tatu tu.
Mimi ninapofahamu ni hapo hapo ninapoishi Dodoma mjini.
Dodoma mjini pana mitaa yake. Kuna Nkungu, Kisasa, kuna maeneo mbalimbali, majengo, sehemu nyingi. Wewe unaishi sehemu gani? Msalato, Veyula. Veyula lazima niitaje tu kwa sababu nilipita Makutupola yaani JKT pale naijua vizuri Veyula. Wewe unaishi sehemu gani?
Huko Msalato.
Unaishi Msalato. Msalato. Msalato ipo njia ya kuelekea wapi? Naombeni mtulie tafadhali jamani, nawaombeni. Kumuuliza huyu maswali ni haki yangu, tunataka tujue ukweli. Hakuna kitu kitakachotoka bure.
Mimi nishakwambia sio mwenyeji sana. Kwa hiyo ni
Sawa, Msalato ipo sehemu gani?
Sasa nilishakwambia kwamba sio mwenyeji.
Kisa mimi nimeitaja ndio ukaitaja.
Sio mwenyeji sana.
Sawa, Msalato sehemu gani?
Sipafahamu vizuri, sijui unanielewa.
Ipo upande upi wa Dodoma?
Kaka, mimi ninachojua ninaishi Dodoma na ninaishi Dodoma mjini.
Unaishi Dodoma kwa mwaka wangapi sasa hivi?
Dodoma huwa naingia tu na kutoka, sio kwamba ndo napoishi.
Unapoishi wapi?
Ninapoishi ni Moshi.
Dodoma unaenda kwa nani?
Dodoma kwa mamangu mdogo.
Mpigie mamako mdogo wa Dodoma tuzungumze naye.
Simu ulichukua lakini.
Ah, umemsevuje mamako mdogo?
Nakwambia ni leo hii kazi.
Sio kazi, lazima ukweli ujulikane.
Hii sijaongea na wewe, kanyamaza kwanza.
Amonga huyo sio bure.
Macho madogo madogo kama bibi mtamu.
Sasa mama ameonga nini?
Ya kwangu ya sio ya kwako.
Mimi siongei na wewe.
Upo. Ya kwangu sio ya
Wewe nakunizungumza.
Mama, tafadhali, tafadhali sana.
kwako.
Mama, unasema ameonga nini?
Wewe si unamuona hapa anatamba. Kila anapokaa akikaa anajibinua mdomo.
Mdomo kwa pweza.
Nini kama sio kuhonga hapa?
Amemuonga nani sasa?
Mimi najua hii ofisi saa nyingine kaja kwako, ama kuja kwako wewe kaja kwa sekretari wako.
Hivyo ndio.
Mpe mic mwenzako.
Watu wanajua haki, upo. Haki zitajulikana hapa hapa, watu wanajua haki. Hiyo inayofanyika hapa ni haki na itajulikana.
Samahani. Dada, wewe umesema unaishi
Arusha.
Arusha sehemu gani?
Chuga huko.
Arusha kuna sehemu panaitwa Chuga.
Kwa wenye Arusha yao. Mimi sio mwenyeji wa Arusha.
Mtaa ambao unaishi wewe ni upi?
Ah, mimi sijui bana, mimi maana sitokagi tokagi kusema ukweli.
Kwa maana hata jina la mtaa wako hujue.
Mimi silijui.
Sawa, umetoka Arusha kuja Dar na gari gani?
Kaka jamani. Yaani kama polisi mpelelezi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.